Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora, na kama ilivyo kawaida, ukimwona pembeni yangu yupo sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unataraji yale yaliyokuwa mazuri, na haswa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2023. Mambo mazuri yanakuja kutoka sasa baada tu dakika chache, na mambo hayo utakwenda kuyasikia. Na je, fursa hii uko tayari kuitumia? Hilo ni swali ambalo utakuja kulijibu wewe mwenyewe ambaye unatufuatilia katika studio hii bora kabisa na wakati huu uliokuwa bora. Muda huu ni muda kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutajua nini kitakwenda kujiri baada ya dakika hizi chache biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwaka 2023, katika siku ya pili miongoni mwa masiku haya, basi neema na fadhila nyingi tunazitaraji kwa Allah ajalie mwaka huu uwe ni wa neema, uwe ni wa baraka, uwe wa nuru, lakini kadhalika masiku yake yote yawe ni masiku ya mafanikio kwa kila mmoja biidhnillah, hapa duniani na akhera pia, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, baada ya kupeleka salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo nitakuwa pia nayo ya kusema kidogo, na baada ya hapo tutapeleka tena kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Tumeona kwamba zoezi la kufanya sadaka kwa ajili ya wanafunzi ambao wasiokuwa na uwezo wa kumudu zile gharama za kuingia shuleni, watu wamefanya jitihada zao kwa namna walivyoweza, kuanzia tarehe hizo mpaka kufikia sasa, watu wamefanya hivyo namna walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake jitihada za kufanya sadaka zao mwenye dola 100, mwenye dola 150, mwenye dola 200 na kuendelea, wamefanya hivyo. Je, na wakati huu karibia kabisa siku chache ili shule zikafunguliwe. Leo nitakuwa na swali la kumuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Zimebakia takriban siku zisizopungua 6 ama 7 ili shule ziende zikafunguliwe rasmi kabisa, na wapo pia watu ambao wanayo mahitaji, wanayahitaji kutoka kwetu ili waweze kuyapata. Je, mlango huu wa watu kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu wanaohitajia vifaa, kwa maana mahitaji ya msingi yanayotakiwa kwenda kuwakidhi kunako masala yao ya shule. Je, mlango huu utakuwa umefungwa? Na hili ni swali nalipeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona kwamba dua imefanywa ya tarehe 31 kwa maana ya kuamkia tarehe 1 ya huu mwaka mpya wa 2023, na majibu yamekuwa ni mazuri sana kwa kila ambaye anayepiga simu. Alhamdulillah, anashukuru, anaona pia hatua zinaonekana na mafanikio anayaona, ishara kwa mwaka huu utakuwa ni mwaka wenye tija na mafanikio kwake. Je, na kuna watu ambao tayari walifanya jitihada zao za kutoa sadaka zao, lakini wapo ambao hawakuweza kufanya kwa tarehe hizo zilizopita, lakini zipo tarehe mpaka kufikia tarehe 9. Je, wana nafasi na wao ya kuweza kuchangia sadaka zao kwa ajili ya watu hawa wenye mahitaji, au mlango umefungwa? Na kama uko wazi, je, ndani ya tarehe hiyo 9 kutakuwa na dua kama mtu tulivyofanya tarehe 31?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan.
Naam.
Bila shaka milango ya watu kuendelea kutoa sadaka zao Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kukusanya ili kuwawezesha wale watoto ambao wanaoingia katika shule mbalimbali wakiwa na hali duni, tuwapatie mabegi, tuwapatie viatu, tuwapatie madaftari na kila kinachohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu bado upo wazi.
Naam.
Na bila shaka wale watu ambao wana chembe chembe za imani katika anfusi zao bado wapo mstari wa mbele katika kulifanya hili. Allah azidi kuwajaza kheri za kila namna kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, yupo kaka yangu mmoja katika ardhi ya Marekani.
Naam.
Yeye alitasaddaq, alitoa sadaka yake takriban dola 400.
Naam.
Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala hivi leo alisema ya kwamba atarejea tena kutoa sadaka ya dola 200. Hii inaonyesha namna gani alivyoguswa kutokana na jambo hili, na kwa mujibu huu Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia sahali. Si yeye tu, pia wapo baadhi ya ndugu zangu katika ardhi ya Oman, wao walifanya makubwa zaidi, na insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala wameahidi tena kuendelea kufanya makubwa kabla ya tarehe 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fursa bado ipo. Na katika mambo ambayo bila shaka tunayomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wale watu ambao wao wanajitolea sana katika hili, si wale wenye hali kubwa sana au uwezo mkubwa sana, la, ni wale watu wenye uwezo wa kawaida. Mtu anafanya kazi analipwa dola 300, basi anasema hii 300 nilolipwa basi 150 itakwenda kuwasaidia hawa watoto wenye hali duni. Huyu mtu muogope sana katika imani.
Naam.
Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia imani na yaqini katika moyo wake. Yaani ukijiona wewe linaposemwa jambo hili basi unaguswa moja kwa moja katika moyo wako na unasema sina kikubwa, lakini kidogo nataka nikipeleke ikafanye kazi hii.
Naam.
Jibashirie wewe, moyo wako una imani na bila shaka mambo yatakwenda vizuri upande wako biidhnillah. Tunaona wangapi wenye vikubwa sana lakini haguswi kwa chochote. Sema utakayosema, hamasisha utakavyohamasisha, elezea utakavyoelezea, haimsisimui hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu yaqini na imani yake ipo chini au hakuna kabisa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukijiona umeguswa, hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tufanye utaratibu uliokuwa bora. Mmoja katika watu amenihadithi katika mambo yaliyojiri katika dua ambayo tulioifanya usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka 2023.
Naam.
Amenihadithi anasema yeye alitoa sadaka yake kwa nia, liannahu kana maridhun, kwa sababu yeye kana maridhan, alikuwa mgonjwa. Wakati huyu bwana yeye alipokuwa anaumwa, yeye alitoa sadaka yake, Allah alimjaalia akatoa takriban riali 100. Ni pesa nyingi kidogo. Kwa hiyo alivyotoa riali 100 katika riali za Kiuman, ametoa riali hiyo, nyuma ya kutoa kwake akaigandamiza ile sadaka yake na mashtaka yake, akimshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maradhi ambayo yamemwegama yanadhoofu afya yake. Alhamdulillah, baada ya sisi kufanya dua, anasema umeusikia mwili wake unakuwa mwepesi, na cha ajabu zaidi, kila siku jinsi zinavyokwenda ndani ya hizi siku mbili, anaona kabisa kuna faraja na anaona kuna matumaini alokuwa mazuri ya yeye kuelekea katika kupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah amjalie kila la kheri, amuondoshe maradhi, ampe nuru na neema tele na baraka nyingi kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin. Amin.
Hivyo nawe ewe ndugu yangu, fanya jitihada za maksudi. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi na kile chochote ambacho mnachokitoa kwa yaqini na iman, basi bila shaka mtakikuta mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala Hiyo kwenu ni kheri, tena kheri ya hali ya aina yake. Na wakati unatoa, Allah anasema wastaghfirullaha, na mumwombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unasema hiki changu na kitoa kikusanywe kwa ajili ya tarehe 9, kwa ajili ya kuwafikia wale watoto wenye hali duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati unatoa sema astaghfirullah, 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 ukiweza mara 11 sema hivyo.
Naam.
Baada ya kusema astaghfirullah mara 11, sema ni yako, mwambie Mola wangu, sadaka yangu hii ninaitoa, nina jambo kadha limekuwa zito upande wangu, Mola wangu lifanye kuwa jepesi.
Naam.
Ya Rabbi, njia za utafutaji wangu zimefunga, ya Rabbi zifungue. Ya Rabbi, maradhi yameniegama, ya Rabbi niponye. Alafu toa sadaka yako, itume tuikusanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mnamo tarehe 9 al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan kutakuwa na dua kubwa kabisa maalum ikiwajumuisha wale wote ambao wao wametoa sadaka zao, tukimwambia Mola wetu, ya Rabbi, waja wako hawa wasamihi makosa yao. Ya Rabbi, waja wako hawa watengenezee majambo yao. Ya Rabbi, waja wako hawa wanusuru kutokana na shari ya hasidi anapofanya hasadi zao. Lakini ya Rabbi, waja wako hawa madhalimu waliowadhulumu, ya Rabbi tunakuomba jaalia wale madhalimu warejeshe haki kwa waliowadhulumu. Ya Rabbi tunaomba wanaodai walipwe madeni yao, wanaodaiwa na hawajui nini wafanye walipe. Ya Rabbi wajalie mipango na kazi itakayowasababisha wao kupata riziki itakayowawezesha kulipa madeni yaliyoegama kwa muda mrefu, ya Rabbal alamin. Wenye migogoro katika ndoa tunamwambia ya Rabbi jaalia sulhu na maelewano yaliokuwa bora, lakini kadhalika wasiye na ndoa, ya Rabbi jaalia na wao wapate waume au wake waliokuwa bora kwa hurma na utukufu wako. Lakini wasio na watoto, ya Rabbi jaalia wapate watoto wengi kwa hurma na utukufu wako. Wasio na kazi, jaalia wapate kazi. Wenye kazi wapate vyeo, wenye vyeo basi wapate faraja katika vyeo vyao kwa hurma na utukufu wako, ya Allah ya Rabbal alamin. Toa sadaka yako, tanguliza maneno ya istighfar, kumwomba msamaha Allah mara 11, kisha toa sadaka yako, alafu yashtaki matatizo yako kwa Mola wako. Siku ya tarehe 9 itakuwa ni siku muwafaka, yaani itakuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ni muwafaka, ndio siku ya mwanzo wale watoto ambao wewe umewasaidia wakaingia katika shule za aina mbalimbali, na ndipo hapo tutakuwa ni muwafaka kwetu kunyanyua mikono na kusema na Allah juu ya mashakili yako katika dua kubwa kabisa biidhnillah, makubwa yanakwenda kupatikana bila shaka. Yeyote yule ambaye anataraji mazuri hawezi kufanya mzaha katika jambo hili, bila shaka atalikimbilia kwa haraka, mambo yatakwenda vizuri. Fanya haraka sasa, wasiliana nasi kwa namba hizo ambazo unaziona, ili kadhalika uweze kuwa na wewe ni mmoja katika wachangiaji waliokuwa bora. Wapo ndugu zangu katika ardhi ya Pemba, wao hawana uwezo mkubwa, lakini wamesema kwa kidogo tulicho nacho nasi tunapambana kwacho. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri. Na wewe fursa unayo, una kikubwa fanya kikubwa, una cha wastani fanya kwa wastani, una kidogo fanya kidogo, usikidharau hicho. Bila shaka kuanzia hapo ndipo huanzia mzizi uliokuwa mzuri utakaomea na kutengeneza matunda yaliokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Karim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chako hiki bora kabisa, na umemsikiliza vizuri Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Hii ni fursa na ni mlango ambao bila shaka unataraji kupatikana kwa mafanikio yaliyokuwa bora kabisa kabisa. Mlango gani huo? Ni mlango wa kutoa kile ulichonacho kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto wenye mahitaji ya kuweza kuingia shuleni, na ili kuweza kufanya hivyo ni wewe kuwasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kufanya ile swadaka yako kama namna ilivyokusudiwa. Wewe ambaye uko katika ardhi ya Marekani, Uingereza, katika ardhi ya Italy, halikadhalika katika ardhi ya Kenya, katika ardhi ya Tanzania na miongoni Oman na maeneo mengine yote ambayo ndugu zetu, jamaa zetu mpo katika maeneo hayo na mna uwezo wa kufanya, basi mlango ndio huu bwana, fanya ili mambo yako yaweze kufunguka. Una maradhi, basi mlango wa kuyashtaki maradhi yako ndio huu hapa.
Wewe ambaye una mitihani, migogoro katika ndoa, basi ndoa ili iweze kupatikana faraja na kheri zipatikane, basi mlango ndio huwa kutoa sadaka yako kwa kushtaki kwa jambo hilo liweze kuwa ndio mwisho wake. Halikadhalika wewe ambaye unatamani kupata kazi, kazi umekuwa ukiahidiwa lakini hasifikii malengo, mlango ndio utoa sadaka kwa namna utakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo huenda ikawa ndio mlango pekee wa kufungua nawe kupata kazi na mambo yakaweza kwenda vizuri katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Tunakwambia fanya jitihada hizi za maksudi kabisa, guswa kama namna ambavyo unavyoona watu namna wanavyohangaika kutokana na kukosekana kwa mahitaji ya muhimu, ili waweze kukamilisha na wao waweze kusoma katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kheri zitapatikana. Changia sadaka yako hiyo kwa namba yetu, tupigie au tutumie ujumbe kwa WhatsApp ili uweze kupewa utaratibu namna gani sasa unaweza kufanya sadaka zako na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Wewe ambaye umefiwa pia una uwezo wa kutoa sadaka zako kwa ajili ya sadaka ya marhum zako waliotangulia na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Chukua hatua, fanya sasa, fanya sadaka zako ili nawe kujiandalia yale yaliyokuwa mazuri kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.